Mbinguni kulikuwa shauri ya kwamba ni nani atakwenda kumkomboa mwanadamu. Kukaonekana malaika mmoja akasema kwamba mimi nakwenda, nitakuwa nikiwaua watu, nikiwaua, wataogopa, watanitumikia. Amena. Mtu wa pili akasema kwamba mimi nitakwenda nikicheza, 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 wakati nitakuwa nikicheza watu watakuja wengi na watanitukuza mimi. Haleluya! Hao watu walikuwa wanajidanganya. Hapo ndipo alitoka kifo cha mfalme wetu Yesu, kwa sababu ya mambo ya kuchongewa, wanakwenda kumchongea kwa Herode. Na wakati Herode, siku ya sikukuu, kulikuwa kuna wako sikukuu, ule mtu asiye na kosa ni sharti afunguliwe siku hiyo. Haleluya, haleluya, amen.
Amena. Amen. Amen.
Walikwenda kusema ya kwamba tuwaseme haya mambo kusudi mtu ule asifunguliwe. Wakaenda wakafika pale kama ninapofika hapa. Herode akawa pale amesimama, wale wafungwa wakawekwa pale. Walipowekwa pale, kuna jambo walilolisema, munapenda nimfungulie nani? Mwapenda niwafungulie nani? Wao wakasema kwamba, wakapiga yeye ya kwamba afungulie Baraba. Haleluya!
Amen. Amen.
Tena akauliza mara ya pili, mwapenda nifungulie nani? Akasema tunapenda tufungulie Baraba, na dhambi ya huyo Yesu, damu ya huyo Yesu iwe juu yetu pamoja na watoto wetu. Piga makofi na shangwe kwa vigelegele kwa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Hii makofi unayopiga leo inamaanisha kwamba tumepata ukombozi. Haleluya!
Amen.
Makofi yako, piga makofi tena tusikie kama umepata ukombozi. Haleluya!
Amen. Amen.
Makofi yetu ya leo ni ukombozi, tumekombolewa. Palikuwa na saa moja hawa Wayahudi walipofanya vile, Yesu akachukuliwa akatundikwa kwenye msalaba. Alipotundikwa kwenye msalaba, wakaanza kumdhihaki. Si wewe ulikuwa ukiponya watu, usijiponye? Si wewe ulisema ni mfalme wa Wayahudi, kwa nini unakaa pale? Wakatumia mambo mengi, lakini Yesu hakukuwa na la kusema. Amena.
Amen.
Akanyenyekea kama mwana wa kondoo aliye machinjoni. Na wakati alipokwenda kunyenyekea, hata wewe Mkristo unapoambiwa kwamba katika safari ya kwenda mbinguni ni sharti ujitayarishe kwa kunyenyekea. Amena, amena.
Amen. Amen.
Kama tunanyenyekea, tuna jambo litakalolipata, kwa sababu tumesikia kwamba Yesu Kristo yeye ametundikwa pale msalabani. Na wakati alipotundikwa msalabani, kuna jambo moja lililopitika pale. Walikwenda wakamvika taji la miiba kichwani. Ilimaanisha kwamba ufalme huu hauwezi kuharibiwa na mwanadamu. Haleluya! Lakini kuna akida mmoja akasimama ndio, akafika pale, halikuwa na upofu wa jicho moja alikuwa linaona, lilikuwa limeharibika, lakini alichukua mkuki akadunga mbavuni mwa Yesu. Damu iliyotoka pale ikaingia kwenye jicho, akapata kupona. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Huo ndio ukombozi wetu, tukakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Tukakombolewa na Yesu. Ndio maana tunasema tunakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu damu ya Yesu ilikuwa dawa kwetu. Damu ya Yesu ilikuwa uzima. Damu ya Yesu ilikuwa baraka. Damu ya Yesu ilikuwa mafanikio. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu, leo ni siku ya Kiyama, ni siku ya Kiyama. Yesu ametundikwa. Alipotundikwa Yesu, kuna jambo moja lililofanyika pale. Yesu ametundikwa msalabani. Alipotundikwa msalabani, ndugu yangu, kuna jambo lililopitika, na jambo lile lilipitika kwa sababu moja tu. Naomba umwambie mwenzako ya kwamba Leo ni siku ya Kiyama. Amia ndugu yako asema leo ni siku ya Kiyama. Leo hivi tetemeko liko kubwa sana. Siku ya leo udongo unapiga tetemeko kubwa, udongo unapiga tetemeko kubwa, na miamba yanapasuka, makaburi yanafunua, watu waliokufa wanaanza kutembea, wale watakatifu waliokufa wamefufuka leo pamoja na Yesu Kristo. Maana Yesu amekufa, anapokufa alikuwa pale kwenda kuwahubiri wale waliokuwa pale na kuambia saa yenu imefika. Haleluya! Aliwaambia wale waliokuwa makaburini kwamba saa yenu imefika, na ikawa hiyo kikahama, watu wakashangaa, watu wakasema ni mambo gani yale yanayopitika pale? Twende na usomi. Unaweza kusema kwa nini anakwenda kuwa haraka haraka kwa kusema, lakini hakuna jambo analoliongea. Nitaongea jambo na utalipokea. Nenda katika kitabu cha Mathayo 27 na aya
27
ya 9.
27:9.
Mathayo 27 aya ya 9 tutaishia kwa 10 na tutaishia kwa 54. Soma pale tusikie.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ni ya 8
Tena sura ya 8 27
sura 7 aya yake ya 9.
tunasema nini?
Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu.
Ndio.
Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, wavitwaa vipande 30 vya fedha, kima chake aliyetiwa kima.
Aha. Mathayo.
Ndiyo
Mathayo.
Mathayo 27:9.
Ya 9. Ukwenda wapi? Mathayo.
Ndipo likatimia
Angalia Biblia yako vizuri.
Mathayo 27:9.
50. Anza 50. Anza 50.
Mathayo 27 yake ya 50.
Anza 50.
Neno la Mungu linasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Anasema nini?
51 nasema, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Ndio. Aha. Aha. Ah.
52 Neno la Mungu linasema,
Aha. Mhm. Nasema nini?
makaburi yakafunuka,
Ndio.
ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Ndio. Mhm.
53 Neno la Mungu linasema, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Shuka. Ndio. Aha. Eh. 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 Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Walikuwa watu wengi waliofufuka. Hiyo siku walisema kwamba tetemeko lilikuwa kubwa, ilikuwa ni mpasuko wa udongo. Yesu ametoka katika makaburi, ikawa kutetemeka mpaka wale waliokufa, wale walioitwa watakatifu wakaanza kuinuka mahali walipokuwa wamelala. Amina.
Amen.
Na kama walipokuwa wamelala wameinuka, waliona nini? Walikasikia miamba ikapasuka, miamba ikapasuka, wafu wakafunguliwa. Ama miamba ni tabia za aina za watu. Kuna watu wa tabia mbaya zinaokomaa wasipokee neno la Mungu katika maisha yao, hiyo ni mamba katika maisha yao. Lakini kwa leo nakwambia mwamba wa maisha yako yapate kufunuliwa, kwa sababu upate kuona kwamba lile jiwe lilikuwa katika roho yako limevunjwa. Haleluya, haleluya, amena. Huyu Yesu wa Nazareti alipokwenda kutundikwa, vile walioweka ile fufu ya kichwa chake ilionekana kama umeshinda, Hakuna mtu anayeweza kuingia mahali unapofika tena amefanya mambo makuu. Wakati anapopasua miamba yamepasuka, kuna tetemeko, pasia la hekalu lilipasuka vipande viwili, kama patakatifu na patakatifu. Hapakuwa panaingia mtu mwingine, palikuwa panaingia mtu anayeitwa kuhani tu. Lakini sisi wote tuliomwamini Yesu Kristo tunaitwa makuhani. Pokea Yesu Kristo. Haleluya! Ndio saa tulipewa mamlaka ya sisi wote tunaitwa makuhani. Lakini ninaona watu wengine wanasema mimi ndio ninatoa huduma ya kuhudumia wakuhani na kuwabatiza na kuwaombea ili wapate kuitwa makuhani. Hawa ndugu wanadanganya watu. Neno la Mungu linakuambia kwamba tuko makuhani sisi, kwa sababu ukuhani wetu tuliupata katika wokovu, katika mateso ya Yesu, na tulipoipata katika mateso ya Yesu tulikwenda kuonekana tunakuwa nani? Tunakuwa makuhani. Nakuambia siri nyingine, kulikuwa giza, giza kuu liliingia, giza kubwa. Palipotetemeko pakawa giza. Hiyo giza ninakuambia kwamba watu wamoja wako katika giza na watu wengine wataingia katika nuru. Haleluya! Ndio maana aliyokwenda kufanya ile giza ikaonekana kwamba kuna watu wamoja ataitwa Mkristo, Mkristo, lakini si Yesu atamkataa huyo. Amena. Na wale waliobarikiwa watapata ile nuru ya uzima kwa sababu wamepata uzima. Amena. Je, wewe utapata ile giza? Je, wewe utapata ile nuru? Amena. Tulisema tutasema mambo matatu. Mambo matatu ni kusema kwamba ushindi na ukombozi na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio kichwa cha neno letu. Amena. Nilikuwa nimewaacha wale kwanza kidogo kwa sababu tuongee ili mtu hapa dondoo ile ya ile uwezo. Haya mambo matatu ndio tutakayoongea kwa mchana wa leo. Amena. Twende na usome kitabu cha Mathayo 28 kwanza 1. Twende.
Tasoma kitabu cha Mathayo 28:1 yake, eneo la Mungu nasema, hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena
Unasema nini? Aha. Aha.
na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Aha.
2 nasema, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Yeah. Ndiyo.
3 inasema, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Twende. Utaishia kwa 9.
4 inasema, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. 5 Malaika akajibu akawaambia yule
Ndiyo. Aliwaambia nini?
okay. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. 6 Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. 7 Nanyi nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Hata nimekwisha waambia. 8 Wakaondoka upesi kutoka makaburini kwa hofu na kwa furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Aha. Sawa.
9 kama mwisho neno la Mungu.
Ishia pale, ishia pale, ishia pale, ishia pale. Haleluya. Haleluya. Walikwenda upesi, wakawa na hofu, tena walikuwa na furaha kubwa. Haleluya. Leo sisi tuna furaha kwa sababu tunashangilia ufalme wetu Yesu Kristo amefufuka.
Na kama anafufuka, yeyote aliye Mkristo ana furaha kubwa. Lakini hao walikuwa na hofu, labda tunaweza kwenda tukifanya hivi, labda iweze kuwa hivi. Wakawa na hofu, na walipokuwa na hofu ilikuwa ni mshangao, ndio maana walikuwa wanapata hofu. Na kwa leo hatuna hofu ya kwamba mfalme wetu Yesu amefufuka, ameshinda mauti, miamba imepasuka, ufalme wake umekamilika. Haleluya! Nitakwenda kukuambia jambo lingine, ndio maana nikuambia kwamba leo tutatafuna mifupa. Hapa kuna mambo mengi yanayopitika. Yesu aligeuka sura, Yesu akageuka mwili wake. Hapa ndio anasema kigeugeu. Hata utaona kanisa moja inayoitwa la wale ndugu zetu wanaweka nini kabele katika Biblia ya kwamba neno la Mungu linageuka geuka. Amena. Wengi wetu wanawajua wale wanaofanya ishara kama hili, lakini huyu Yesu kama alifanya mambo haya yalikuwa kwa sababu ya ushindi. Nilipenda tusome hapa, tutafika fazi moja inasema kwamba imemezwa mauti. Haleluya!
Amen.
Na ushindi unaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende na usomi wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 na 54, tutakwenda kuishia 58. Twende mwalimu wangu.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya 54.
Inasema nini?
Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante.
Basi huu uharibifu utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Sawa. Asante.
55.
Twende.
Neno la Mungu linasema, kuwapi ewe mauti kushinda kwako?
Ndio.
Uwapi ewe mauti uchungu wako? 56.
Nenda.
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za mauti ni torati. 57. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante.
58. Basi ndugu zangu wapendwa,
Ishia pale. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
amen.
Amen.
Bwana ashukuriwe kwa sababu ametupatia nguvu za kushinda. Leo mmekuwa washindi. Wanakuwa wanaimba makesha, sijui kama mfuko wa posho ile mpaka leo wanakaa mandhari kwa sababu ya kuonekana kwamba ili wao waimbe na sifa za Bwana wetu Yesu Kristo zionekane. Wachungaji wakawa wanaguza Biblia wakilichunguza, tuone nini litakaposemekana katika mkutano, ili tutafune tuone kwamba Bwana Yesu ni mshindi. Kwa kweli Bwana Yesu alisema kwamba anauliza kwamba mauti huko wapi? Nguvu za kaburi ziko wapi? Ewe mauti huko wapi? Na nguvu za mauti zimekwenda wapi? Haleluya.
Amen.
Nakwambia kusoma kitabu cha Hosea, usikie vizuri pale katika mauti kama inakwenda wapi. Kitabu cha Hosea 13 na 14 utaishia kwa 15. Hosea.
Nasoma kitabu cha Hosea 13:14 hadi 15. Nitawakomboa na nguvu za makaburi, nitawaokoa na mauti.
Asante sana. Asante sana.
Ewe mauti, ya wapi mipango yako?
Aha, wewe mauti.
Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako?
Ndio.
Kujuta kutajificha na macho yangu. 15. Ajapokuwa yeye ni mwenye kuzaa sana kati ya ndugu zake, upepo wa mashariki utakuja.
Tulisema utaishia kwa 15.
Na tano ndio haijaishi.
Ndio. Ndio, twende.
15 inasema, ajapokuwa yeye ni mwenye kuzaa sana kati ya ndugu zake, upepo wa mashariki utakuja, hiyo pumzi ya Bwana itokayo upande wa nyikani, na kijito chake cha maji kitakauka, na chemchemi yake itakaushwa.
Yeye atateka nyara hazina za vyombo vyote vipendezavyo. Amen.
Amen. Hivi ni vyombo vilivyotekwa na zile chemchemi zilizotekwa ni chemchemi za mauti. Amena. Maana makaburi uliuliza makaburi yako wapi? Hata udongo ulishindwa kumeza mwili wa Yesu Kristo. Udongo unaoshindwa ukiingiza mwili, anasema umekoma, hautatoka hapa, na kufunga mpaka ukae hapa. Lakini watakatifu hawatafungwa na udongo pale. Watakatifu watainuka kama vile Bwana Yesu Kristo alivyoinuka akashinda mauti. Haleluya. Amena. Twende na kitabu cha Yohana 5:27. Yohana 5:27 kisha kwa 30.
Soma kitabu cha Yohana sura yake ya 5 aya yake ya 27.
Ndio. Inasema nini?
Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu.
Sema.
Naye akampa amri
Akapewa amri Yesu
ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu.
kwa kufanya hukumu, kwa sababu yeye ni mwana wa Adamu.
Amen.
Ishia kwanza pale. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amepewa mamlaka kwa sababu yeye ni mwana wa Adamu. Kwa mamlaka ya yeyote aliye mwana wa Adamu, ili yeye aonekane kuwa mshindi kwa sababu ameshinda yote. Aliposhinda yote akapewa mamlaka na baba yake ya kwamba wewe umekuwa mshindi, na kama umeshinda, piga makofi na vigelegele kwa Yesu sababu tumeshinda mauti.
Amina, amina.
Piga makofi na vigelegele, maana sisi tunakuwa washindi, tumekuwa washindi.
Bwana asante. Thank you, Jesus.
Tutakwenda kusoma kitabu cha Danieli 12 na verse yake ya 2 tutaishia kwa 4. Danieli, tusikie kama inatuambia jambo gani. Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu, leo ni siku ya ushindi. Kama wewe ndio unafunga sura yako na kuambia sura yako kunjua, leo tumepokea neema, leo tumepokea baraka, leo tumefanikishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile damu imekomboa sisi na kutuweka uhuru mbali na dhambi. Na kama tumekombolewa, tunakuwa uhuru. Unaona jinsi watoto walikuwa wakicheza, tumekombolewa, tumekombolewa, tunakuwa uhuru kwa sababu wanajua kwamba ukombozi unapitia damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Twende katika kitabu cha Danieli 12 na verse yake ya pili, inasema nini?
Tunasoma kitabu cha Danieli 12 aya yake ya 2.
Ndiyo?
Neno la Mungu nasema, tena wengi wao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine watapata uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele.
Nasema nini? Aha. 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 Asante sana. Amena. Amena.
Amen.
Je, ndugu zangu, mimi pale nilikwambia kwamba unapenda kukaa kwenye giza ama unapenda kukaa kwenye nuru? Kuna wamoja watapata aibu milele na kuna wengine watapata uzima wa milele. Je, wewe utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Hilo ni chaguo lako ya kwamba labda uko hapa unakuja kushindikiza tu, lakini fikra zako zijue kwamba nimekuja hapa ni kwa ajili mimi siku moja na mimi nionekane kwamba nimeshinda mauti. Haleluya!
Amen.
Lazima ya wewe kufika hapa sio kujifumbata. Lazima wewe kufika hapa ni kuwa na furaha na matumaini kwa kazi unapoifanya na kila huduma unapoifanya kwamba Bwana Yesu amenisaidia katika kazi niliyoitenda. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunataka kusema tena mauti imemezwa mara ya mwisho. Tumesema ya kwamba mauti imemezwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, lakini tunataka kwenda katika kitabu cha Isaya. Tunasema 25 na aya yake ya 8 inasema ya kwamba mauti amemezwa milele. Haleluya.
Amen.
Asema mauti imemezwa milele. Ndio jambo hili linayokwenda kuzungumza. Ndugu yangu, tusomee pale Daniel 8, Isaya 25 na aya yake ya 8, twende.
Tunasoma kitabu cha Isaya 25 aya yake ya 8.
Inasema nini?
Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Asante.
Amemezwa mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote.
Aha.
Maana Bwana Amemena hayo.
Amena. Amena. Maana Bwana Yesu ametenda makuu. Na kama amemeza mauti, je, kwa nini una huzuni? Leo ni siku ya furaha na shangwe na vigelegele kwa sababu Bwana Yesu ameshinda mauti. Kijana mwenzangu, baba mwenzangu, mama, kaka, furahia na kushangilia kwa sababu umeshinda. Sasa tutataka kusoma ya kwamba Bwana Yesu ameshinda, amekwenda. Haleluya. Soma katika kitabu cha Matendo 1 mstari wake wa 9 9 12. Haleluya. Twende na kitabu hicho. Hicho kinamaanisha kwamba Yesu ameacha ulimwengu huu, amepaa mbinguni, amekwenda kuwa ameshinda, anakwenda kutuandalia mahali pale atakapokuwa na sisi tukae pale. Amena.
Amen.
Wewe je, utakwenda pamoja na Yesu? Yesu leo amenyakuliwa, amekwenda mbinguni, na kama amekwenda mbinguni, anakwenda kuandaa mahali ya mtu yeyote kama sisi tulio hapa, ya kwamba nawaandalia mahali, niwepo mimi na ninyi muwepo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Mwalimu wangu, tusomee neno la Mungu.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza yake ya 12.
Aha. Tunasema na 9.
Okay. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:9 hadi 12.
Aha.
Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio.
Akiisha kusema hayo,
Nani huyo?
walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Aha.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. 11 Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. 12 kama mwisho.
Ishia pale. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Asema Bwana Yesu amechukuliwa kwenda mbinguni. Watu wa Galilaya wakawa wanashangaa. Kukatoka mtu mmoja akasimama pale nguo nyeupe akasema, watu wa Galilaya mnaangalia nini? Asema mnamwangalia Yesu wa Nazareti. Vile mnavyomuona amekwenda na ndivyo tena mtamuona amerudi. Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu, nakwambia kwamba umepata jambo nzuri na umepekenya mifupa. Na kama umepekenya mifupa, inamisha kichwa chako. Baba yetu wa mbinguni, ninashukuru kwa neno ulionipa, nimelitoa kama ulivyonipa. Wale Wayahudi walisema kwamba iwe juu yetu na watoto wetu. Sasa sisi tunasema neno la Bwana hili liwe juu yetu na kwa watoto wetu, ili wakilitafuna lipate kufanya afya kwetu, kwa jina la Yesu naomba nikichukue. Amen.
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 Amina. Amina.
Ita mululu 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 mululu.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee kupiga makofi kushangilia jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina. Amina.